Nilivyokuja hapa wiki iliyopita, nilikuja nikakuta kero ipo na wananchi wakalalamika, na nikasikiliza kero yao na nikatoa maelekezo kwamba leo Jumatatu nitakuja hapa, na nikifika Jumatatu nachotaka kuona ni ujenzi umeanza. Sasa nashukuru nimekuja Jumatatu, tumeanza ujenzi, na ujenzi tunaofanya hapa kwa sasa ni kuhamisha maji yapite kwenye mchepuko huu mwingine ili eneo hili sasa libaki wazi kwa ajili ya ujenzi wa daraja. Na michoro tumeiona, BOQ yake tumeiona, na tumejadiliana na mwenyekiti na watendaji na mtu wa TARURA yuko hapa na watu wa halmashauri wako. Sasa kinachofanyika sasa ni kazi. Tuliahidi kwamba tutajenga daraja, na nimekuja tena kuhakikisha daraja linajengwa na kazi mmeiona. Kwa hiyo sisi hatuongei maneno matupu. Tukiahidi tutakuja, tunakuja na kazi inaanza na kazi inaendelea. Na mara baada ya kumaliza daraja hili sasa, kero pekee ambayo tutakuwa tumebakia hapa kwenye kata hizi tatu kwa pamoja ni changamoto ya maji ambayo wiki ijayo tunaanza kuifanyia kazi, lakini pia changamoto ya barabara. Tayari greda letu tumeshaweka matairi, tumeshalikarabati. Wiki iliyopita lilikuwa Singisi, litakuja litasogea. Greda lile tunataka lipite kwenye kila kata zote tulizo nazo na katika barabara ambazo tunajua zinahudumiwa na TARURA na barabara zile za vijiji. Kwa hiyo tukishamaliza hii ya daraja tunakwenda kwenye kero ya maji. Tukishamaliza kero ya maji tunakuja sasa kumaliza na ukarabati wa barabara zetu zote tulizo nazo. Na tutakapoanza ukarabati wa barabara tutachonga barabara hii ambayo pia inaunganisha na daraja hili. Kwa hiyo sasa mawasiliano yatakuwa ya kata tatu yatakuwa yameshaunganishwa moja kwa moja. Na greda tunalo, wataalamu tunao, vifaa tunavyo. Hatuoni kwa nini barabara zisipitike. Vyanzo vya maji tunavyo, hatuoni kwa nini watu wasipate maji safi na salama. Kinachohitaji ni msukumo, na ndio kazi yetu sisi, tuko hapa, tutasukuma hii mpaka tufikie mwisho.